Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga zamani kufunga mabao matatu ilikuwa shida sana. Siku hizi wanataki wengi, wana score. Of course inawezekana hawajatengeneza balance kati ya kujihami na kushambulia, lakini wana score na wanacheza kama big team, especially tunazungumza katika first half. Kwa hiyo mzigo wangu ni kwa Yanga.
Unajua kuna uhitaji, unalihitaji taji na wakati mwingine unahitaji pia ticket ambayo inapatikana na taji lenyewe, lakini pia kuna ubora, kikosi chako kiko katika ubora gani, na pia unaweza ukaamkaje siku hiyo na game approach na vitu vingi vitatu ambavyo vinaweza kuongezeka huko mbele. Sasa timu hizi zinakutana katika hali tofauti. Biashara Mara wao msimu huu wako vizuri katika nafasi zile nne za juu, unaweza kusema ni ndani ya top 4. Unakutana na Yanga ambao wako ndani ya top 2. Timu hizi zina malengo tofauti, lakini zinawania taji moja la kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mechi za kwenye kombe Ahmed, ukifika hatua kama hizi za mtoano 16 bora, robo fainali, nusu fainali, zinakuwa na mahitaji tofauti. Unajua ukiwa unacheza kwenye ligi kuna muda mwingine tu akili na kupelekea nikipoteza hii kuna next game, kuna mechi nyingine. Lakini mechi kama ya nusu fainali pressure yake inakuwa ni tofauti. Yanga ili msimu pia ubaki kuwa na mafanikio wanahitaji taji. Ukiwa unacheza Yanga, ukiwa unaicoach timu ya Yanga, maana yake demand yake kubwa ni mataji. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe Nabi nafikiri atakuwa anafikiria ili taji analihitaji, na atakuwa amezungumza na wachezaji kwamba mnataka mmalize msimu kwa mafanikio, taji hili ni lazima watwae. Haijalishi kwa timu gani, of course atawaheshimu waliokuwepo, Biashara, Azam na Simba, lakini ukweli kwa size ya Yanga jinsi ilivyo wanahitaji taji. Lakini this is football Ahmed. Muda mwingine wanakutana na timu tunaziita ganda la ndizi. Unaweza ukateleza alafu ukapoteza hii mechi. Imetokea mara nyingi tu. Kwenye makaratasi Yanga wako favorites kabisa kwa kikosi chao jinsi kilivyo na sasa hivi jinsi wanavyocheza, unasema unawapa nafasi Yanga, lakini Biashara wanaweza wakakusurprise vile vile, kwa sababu hauhitaji mtu ushinde 4 bila au 5 bila utinge finali. Hilo moja bila yenyewe inaweza ikata goli la kujifunga. Mtu ndio hilo hilo anatinga nao finali. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko tricky, yani hutakiwi kuswitch off hata kidogo. Concentration iwe ya hali ya juu mno na performance uwanjani, kila mtu lazima ajitume. Biashara of course watawapa game ngumu, lakini kwa quality Yanga wana wachezaji mmoja mmoja ambaye anaweza akaamua mechi. Kwa hiyo ndo faida ambayo wanayo, tofautisha Biashara watategemea ni teamwork, wote kwa pamoja. Useme ule mmoja mmoja, hapana, bado hajafikia ile level ya Yanga.
Sawa, hiyo ni nusu fainali ya kwanza ambayo inachezwa kesho, lakini nusu fainali ya pili itafuata siku inayofuata Jumamosi, itakuwa katika uwanja wa Majimaji Songea pale mkoani Ruvuma, ambapo Simba watakuwa wakikabiliana na Azam FC matajiri kutoka jiji la Dar es Salaam. Sasa tumezungumza na wahusika wa timu zote mbili.
Tuanze na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC, kupitia kwa afisa habari wao Thabit Zakaria Zaka.
Uwanja umefurika, wengi ni wale ambao wametembea kuingia uwanjani, alafu hapo wanakuta bure au kiingilio nafuu. Alafu kuna sababu nyingine vile vile, Kiswahili nyingine inaweza nikaandika peke yake, una uwezo ukamkuta Ajibu anacheza. Umeelewa? Si unajua wachezaji wetu walivyo. Unajua kikipigwa mwanzo inaanza kama mzaa. Baadaye unamkuta Dilunga anacheza. Unakuta mastaa ambao wa ligi kuu wale sijui unaambiwa yule jamaa yuko Kagera Sugar, sijui Muhibu na neno wote wako ndani. Kwa hiyo wameletwa mtaani kwako. Kunakuwa kuna sababu nyingi, ila nyingine kuna mtu amesema hapa timu nyingi hizi ni za traditional, ni za kwao wenyewe wananchi. Na ndio maana nasema leo hii ukiweka pambano la Farudume na Line ya Messina au litajaza kuliko pambano ambalo Masau alikuwa analipigia kelele la ligi kuu. Kwa sababu tunajua hii ni timu ya jeshi. Hii ni timu ya kampuni fulani. Lakini traditional timu za watu ni kama Coast, Yanga, Simba. Yani siku hizi zinaondoka sana hizo timu. Zamani zilikuwa ziko nyingi.
Siku hizi matimu, kwa mfano ligi kuu ina Prisons, ina JKT, Ruvu Shooting, sijui nani. Ukiletewa kuna timu za kampuni za sukari tunazo hapa mbili.
Ndio.
Unaona, yani si, lakini kuna zile timu ambazo ni za wananchi wenyewe ndizo nyingi ambazo zinashiriki. Huwezi ukasikia mechi ya Mchangani alafu kuna timu ya nani inashiriki ya kampuni ya simu. Kwa hiyo mara nyingi timu zinakuwa ni za kwao. Kwa hiyo zile tunasema ziko connected. Na kuna mtu mmoja akatoa amesema hilo hapo. Ingawa kuna sababu nyingine nyingi nyingi kama hizo viingilio kuwa rafiki au kutokuwa na viingilio kabisa. Alafu vile vile kuna vituko vingi sana kwenye michuano hii kuliko ligi kuu. Na vituko vinaruhusiwa. Watu wanazunguka kwenye uwanja.
Ndio.
Utakuta hii michuano ina wanawake wengi walokwenda kuangalia uje kuliko ligi kuu.
Kuliko ligi kuu.
Kwa sababu kuna vitu vinawafurahisha vingi, wanakuta watu sijui kabeba chungu kina waka moto, sijui kuna nini.
Burudani.
Kwa hiyo ni mechi ambazo ziko connected na society moja kwa moja kuliko mechi za ligi kuu. Vitu vingi sana vinaruhusiwa hapa. Mchezaji anaweza anaenda kupiga kona, anamwambia muuza karanga sogea. Umeelewa? Yaani hapo manake kuna biashara zinaendelea. Yaani kuna kila kitu
Sasa
Kuna vigoma legendari.
yani.
yeah, Edo umezungumza kitu cha msingi sana na umenifanya nifikirie jambo lingine. Pengine hizi timu ambazo tayari ziko connected na jamii ya sehemu fulani, ni rahisi kuzipa support mpaka zikapanda, si ndio maana yake? Yani ukapanda na watu wake na watu wale wale na wakaongea, kwa maana ya kuanza kucheza madaraja mbalimbali.
Mbalimbali.
Yes, watu hawajalifikiria hili.
Tatizo kubwa ni pesa. Tatizo kubwa linakuwa wao wanakuwa ni pesa. Alafu wakati mwingine ni ukosefu wa elimu, kwa sababu timu ikiwa inaenda juu lazima watokee madoni, watu ambao wenye hela waanze kuzimiliki. Utakuta wanaanzishiwa migogoro. Mara nyingi wanaanzishiwa migogoro. Hizo Yanga na Simba tu zenyewe kama tulivyoona wale wazee majuzi wameanza kukumbusha mambo ya zamani wakati timu iko supported vizuri na watu wanataka kuiweka kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo mtakwenda mbele ya safari wanajihisi wao ni owners zaidi kuliko hata Jobu akiwapelekea mipango ya maana.
Yeah.
Na sana sana Jobu akinunua gari jipya wanaona kama vile ni kwa sababu ya timu yao.
Ya timu.
Yani wanapenda ile timu iendelee kubakia kuwa yao hata wakati ambako wao mgogoro bala wakati imeenda ligi kuu. Mara sijui hawamtaki fulani, si ndani ya mara hawamtaki Mgoi. Yaani ikienda zaidi juu inaanza migogoro zaidi. Kwa hiyo ni bora ibakie katika level ile ile.
Kweli.
Ni kama kuna wakati mtu hapo anataka kuchukua Friends. Golo lazima.
French Rangers,
Yes. Mimi nimekulia Magomeni. Ni kama vile sasa hivi kuna timu nasema Kagera Ranger. Yeah, kuna wakati unafika, yani kuna timu inafika, unaona kuna connection kama vile unavyozungumza. Kuna connection ya watu kufata timu yao katika mechi kama hizi za mtaani. Kwa sababu kwanza miongoni mwingine mwa sababu ambazo unasemea kwamba kwa nini mechi za mtaani zinajaza, unakuta kuna mwingine kuangalia hiyo mechi anahitaji kukaa kibarazani kwake tu.
Yule ione.
Yani anatoka chumbani kwake na kukaa kibarazani tu, ni uwanja huu hapa anaangalia mechi. Nikasimama kibarazani kwake anaangalia mechi. Kwa hiyo utafanya nini ndani wakati kuna mechi inachezwa kibarazani kwako? Kwa hiyo unakuta hiyo ni source nyingine ya watu kujaa viwanja kuwa maeneo ya mtaani sana. Kwa hiyo unakuta ukingo wa uwanja wenyewe ni vibaraza vya nyumba za watu, hususan ukienda maeneo ya Magomeni, Manzese, wapi wapi. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo viko katikati ya tunasema makazi ya watu. Ndio maana kwa ukichukua hiyo hiyo timu ipeleke katika madaraja, utopata mashabiki unaowapata kwenye mechi zile.
Kwanza wanahamisha.
Sababu?
Hawako tayari kwanza kuzunguka zunguka. Kwamba unakuta kwa sababu labda uko kwenye ligi.